Tukiwa tunashuhudia mchezo wa Yanga na KMC, tumekutana na mchezaji wa zamani wa Yanga Abdallah Shaibu Ninja. Amekuja kuwashuhudia waajili wake wa zamani kwenye mchezo huu wa leo. Kwanza Ninja, habari yako?
Nzuri.
Kwanza hongera kwa achievement kubwa uliyoipata, kwa sababu ni wachezaji wachache waliopata nafasi ya kwenda kucheza huko na umekuwa ukituwakilisha vizuri.
Okay, asante.
Kwanza unaweza kuwazungumzia vipi waajili wako wa zamani kwa mchezo huu uliouona wa leo?
Mimi kusema kweli siwezi kuwazungumzia kwa sababu mimi nahisi yani ni mchezo tu, umetokea bahati mbaya, timu pinzani wamesawazisha, ndio hivyo kifupi.
Huoni kama kuna sehemu Yanga walikwama na kuna vitu anavimisi?
Hamna, siwezi kusema kwa wamekwama, nahisi ni mistake tu, bahati mbaya basi.
Kwa kupata wakiwa mlikuwa kipindi chako na unachezea Yanga, mlikuwa mkipata matokeo kama haya vyumbani, mnaweza mkashauriana nini kama wachezaji?
Kifupi mashauriana ili mchezo unaokuja ili muweze kufanya vizuri.
Tukitoka kwenye mechi ya leo, maisha yako uliko Marekani yako vipi ndio?
Kifupi maisha yangu namshukuru Mwenyezi Mungu naendelea vizuri.
Timu yako ina kusapoti, inakupa support ya 100% kwa sababu wamekuwa hawaaminiki sana wachezaji wanaotoka ukanda huu wa Afrika Mashariki, kwa sababu tumekuwa hatuna vioo vingi sana ambavyo tunaweza kuvitazama huko mbele.
Lazima waweze kunisupport kwa sababu wameniona, wamenichukua na lazima waweze kunisupport. Kwa sababu wananihitaji, lazima waweze kunisupport.
Watu wamekuwa wakiuliza maswali mengi kwa Tanzania. Ninja anacheza huko, mbona haitwi timu ya taifa? Tunahitaji wachezaji wanaocheza huko nje waitwe timu ya taifa. Kwa hili wewe unaweza ukalizungumzia vipi?
Mimi nahisi kwa sababu timu ya taifa ni timu ya mtu yoyote. Naamini labda mwalimu kuna vitu ambavyo yani anahisi bado mimi sina, naamini ikifika muda wangu basi ataniita.
Asante sana.
Okay, sawa.
Kila la heri.